Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nilikuwa nakula somo kidogo bwana. Hichi kijiji kinaitwa Nyakole, kata ya Ng'aNg'ange, kijiji cha Ng'aNg'ange. Mwakidava, nataka unioneshe jinsi ambavyo unapitaga mpaka nyumbani huku uoni. Waifika nda ulikono. Unapitaga uyena?
Natembea peke yangu.
Kwa hiyo hapa mpaka nyumbani utatupeleka mwenyewe.
Nawapeleka.
Bwana, huyu jamaa anaitwa Kidava, of course atajitambulisha baadaye. Mmoja kati ya watu ambao hawaoni lakini anaishangaza dunia. Haoni lakini dunia inaweza kujifunza kupitia yeye. Tunavuka njia, tunaenda mpaka kwake. Anatupitisha hivyo hivyo haoni, lakini yeye ndiye atatuonesha. Mwakidava, kamwene bwana.
Kamwene
Mimi naitwa Edo Bashiri, mwiyangu litawi nani?
nindi Gudluck Kidava.
Good luck nani? Good luck Kidava, baba nani?
Baba Festo.
Baba Festo. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Lini umeanza kuwa huoni Mwakidava?
Nina miaka mingi sana na
Miaka mingi eh. Kwa hiyo ni story ndefu.
ndefu sana.
Utanisimulia yote.
Asante.
Haufichi hata kuficha, vyote utaniambia.
Nitakwambia.
Twende nipeleke nyumbani. Anaitwa Gudluck Kidava, haoni lakini atatuonesha jinsi ambavyo huwa anatembea, jinsi ambavyo huwa anafika mpaka kwake, na hii ndio style. Sijui alijuaje. Ndio maana waga nasema Nguluvi Kisonzo, tunavuka, tunapita mabonde na milima, lakini yeye ndio anatuonesha njia. Ngoja tuende mpaka kwake, jinsi ambavyo huwa anapita, jinsi ambavyo anatoka nyumbani, jinsi anavyokuja kazini, lakini haoni na uwezi amini, yeye ndo anatuonesha kupitia fimbo yake. Na haya ndio maisha yake yote, miaka yote. Umesema Kidava hujaona, huu ni mwaka wangapi?
Huu ni mwaka wa 13.
Mwaka wa 13 hauoni. Umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa hapa hapa. Shule nimeanza, nimeingia 2000, nimeingia 95.
Unakumbuka umezaliwa mwaka gani Kidava?
1986.
1986. Kwa hiyo sasa hizi tunapozungumza Kidava na miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 36.
Miaka 36. Katika miaka 36, miaka mingapi umeona, miaka mingapi hujaona?
Toka nilivyoingia shule 95 mpaka 2005 ndio yalikuwa yanakuja kuanza macho.
2005.
Ndio yalikuja kuanza macho.
Aha, yani 2005 ndo rasmi ulipofoa.
Ni yalianza 2005 mwezi wa 7.
2005 mwezi wa 7. Mwakidava aliamka haoni, nini kilitokea? Yani Mwakidava aliamka tu haoni?
Yani kilitokea hivi, yani baba yangu ndio, yani maana kwamba hivi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napasua mbao.
Aha.
Nilikuwa napasua mbao hizo. Sasa ninapopasua pasua, mzee wangu akasema hivi, nije nifanye nini? Nije na yeye nimsaidie kibarua cha kupasua. Nikasema basi ngoja nimalizie kazi ya watu hii, alafu na wewe nije nikusaidie. Nikamaliza, nikibaki kama wiki hivi nikamalizia.
Angaliaga huko, usiendage sana huko kama ulikuja kuihala. Ehe.
Hivyo baki nikamaliza, nikakaa kama wiki nikamaliza hiyo kazi. Na mimi kulikuwa kuna miti ya kwangu nimeshainunua msitu. Sasa pale ndo nikafanya nini?
Ha, kwa hiyo Kidava unachotaka kuniambia, kuna namna fulani baba yetu anahusika
Ipo.
kweli kwamba hatuhavie
Ipo kabisa. Ipo hiyo, yani kabisa ipo.
undongela mbega au utanificha ficha yote.
Nitakwambia yote. Nitakwambia yote kabisa yani.
Good luck bwana limesema baba yake ahavie na limesema litasema yote, aliwezi kunificha. Anyway, sitaki kumchosha kwa sababu tuko njiani, ngoja endelee kutuonesha njia na tufikishe mpaka nyumbani. Lakini kinachotokea nataka nikwambie, Mungu mkubwa sana. Mungu ana power sana. Wewe tunasemaga Nguluvi Kisonzo. Imagine the guy mwaka kama 15, hii ndio lifestyle yake, haoni mbele wala nyuma, lakini anajiongoza na yeye ndo anatuongoza hii njia na anatupeleka mpaka nyumbani. Na nitakwenda kukupa habari nyingine. Huyu jamaa analima hivi hivi alivyo, analima na ana uwezo mkubwa sana wa kuleta kipato nyumbani kwa ajili ya kulima. Nguluvi Kisonzo, of course, panaitwa Ng'aNg'ange, kijiji cha Ng'aNg'ange, kata Ng'aNg'ange, kitongoji cha nini? Nyakoli. Bwana Gudluck Mwakidava, mwanangu kabisa, kanileta mpaka Ng'aNg'ange, Dabaga huko. Mandhari utayapenda tu hapo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ipa bado udodo wifika au unajua
Najua kwa sababu hapa kuna njia zinazojua kwamba hapa kwa mfano hapa utaenda kuonesha pale mbele.
Kwamba kuna ramani ambazo nazijua mimi.
Unachepukaga mwenyewe. Sasa zamani hizi ramani alitufundisha nani au ilitokea?
Hamna, mimi mwenyewe tu natumia akili ya kichwa. Kichwa ndio mambo yote yamebeba kichwani. Akili kichwani.
Iko tu kichwani, yani imeclaim kwamba ndipendi ruti ya ipa safi, ipa sio safi.
Yaani kwa mfano ninapotembea hivi, nikiwaza kitu kingine tofauti na ninapotembea, napotea.
Unaharibu.
Kwa hiyo lazima nifanye nini?
Kwa hiyo akili yako iwage hapa hapa kwenye mti tu.
Nazingatia kutembea kwamba naenda kuchepukia sehemu gani au naenda sehemu gani, nizingatiage njia. Mawazo yani nani akili yote iwe kichwani.
Unafikiria tu njia.
Nafikiria njia hii. Nikianza kuwaza mambo mengine tu napotea njia.
Fimbo hii inatusaidia nini?
Hii ninavyotanguliza hivi mbele kwa ajili ya kama kuna kisiki, kuna shimo hili
Inajua yenyewe.
ndio inachosababisha ninachotangulizaga hii fimbo hivi hivi kwa ajili nijulishaga.
Kwa hiyo hii fimbo ni special, sio fimbo ya kawaida.
Hii ndio yenyewe special hii.
Hizi mnanunuaga au mnapewa?
Ili nilipewa kwa mkuu wa wilaya Kilolo.
Kwa mkuu wa wilaya Kilolo.
Nilifuata mimi mwenyewe nikaombe.
Mwaka gani walikuwa?
2018.
Kama kuuzwa inauzwa shilingi ngapi?
Sasa kama hapa na hivi.
Hapo sijaelewa. Hapo unataka ujue kama kuna njia ya kuchepuka. Bana anatafuta njia ya kuchepuka hapa, yeye ndo anaijua, anataka ajue hapa anapitia kwa wapi sasa. Umeona ameacha kunyoosha, amejua iko ya kuchepuka. Mungu mkubwa sana ise. Mungu mkubwa mno. Nguluvi Kisonzo. Tulikuwa tunatakiwa tuendelee kunyoka, amechepuka, ameniambia ngoja nicheki huku. Na tumekuja kulia. Mwanzo alienda kushoto, amekuja amechepuka, amekuja upande wa kulia hivi. Ndugu yangu, dunia ina mambo yake hii. Dunia ina mambo yake. Anazidi kutuongoza, yeye ujue ndo steering. Yeye ndo ujue anaona kila kitu. Nimekuwa surprise pale jinsi ambavyo umeona hapa ameshindwa tena kwenda hivi, amegeuka kushoto kule yeye mwenyewe. Anakuwa mwepesi mno kujua hapa natakiwa niende left, hapa natakiwa niende right. Sijui ni kitu gani kinatokea, lakini anyway tutamkufuru Mungu bure, ngoja tuache. Elewa, tambua na ujue toka kilomita zote tulizopita yeye ndo anatunyoosha na tumefika mpaka nyumbani kwake na anatuongoza mpaka nyumbani kwake na tunapanda pia umbali tuliotoka na hapa tulipofika. Kikweli usipomshukuru Mungu na kumwogopa Mungu na kumkubali Mungu, uvawi na laana maturubai. Jamani, hodi. Hodini, hodi mugati humu. Malaba, ujambo dogo? Mambo? Njoo niwasalimie hapa. Yamejificha, yamejipaka mafuta hayo. Njoo, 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 njoo. Yaani hebu angalia mafuta hayo. Kwa nini umepaka mafuta hivi? Unaitwa nani?
Samson Kidavu.
Samson nani? Mwakidava.
Ndio.
Wewe wangapi kuzaliwa? Kwa nini umepaka mafuta hivyo? Huyu wangapi? Kwa nini umepaka mafuta hivyo? Dogo ujambo? Njoo, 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 njoo. Hao watoto wa Mwakidava bwana. Ujambo dogo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Festo Kidavu.
Mwakidava.
Ndio.
Unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Shule gani?
Na shule.
Shule gani? Shule gani unasoma? Cheki ninavyoogopa. Wewe huyu mdogo wako anaitwa nani?
Gilson.
Girison. Mambo Girison? Huyu haongei? Bado eh? Ah, okay. Kwa hiyo wewe unaitwa?
Festo Kidavu.
Wewe unaitwa?
Samson Kidavu.
Huyu anaitwa Gilson Kidava. Mwakidava unao watatu tu. Watatu. Mama yao ni huyu huyu.
Karibu viti tukae.
Tukae tu hapa. Tukae. Tengmala tu, tengmala ipo, usiogope. Mwakidava mwekee hapa. Tunakaa hapa na Mwakidava. Na we mama uje. Hii unaiona hapa ni familia yake na huyu ni mkewe pia na hawa ni watoto wake wote. Gudluck Kidava, umesema umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 1986.
Mwaka 86. Umezaliwa wapi Gudluck?
Hapa hapa Ng'aNg'ange.
Gudluck ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mzee nani? Mtoto wa mama nani? Ni wangapi kuzaliwa Gudluck?
Mimi ni mtoto wa kwanza niliyezaliwa kwa mzee wangu Alois Kidava.
Mwakidava. Alois Kidava ni mwenyeji wa hapa hapa. Yupo?
Yupo mtaa huu
Anaishi mtaa gani? Mtaa huu. Na mama yako anaitwa mama nani?
Telia Mwanuke
Mama Stella Mwanuke naye mzima?
mzima kabisa.
Mama mzima, baba mzima. Wanakaa wapi?
Babu walishaachanaga naye sasa, baba nakaa sehemu ya kwake na mama yuko sehemu ya kwake.
Mama iye na baba iye. Waliachana siku nyingi.
Siku nyingi sana.
Kiki tatizo.
Si unajua mitala iye maana yake baba alikuwa na kwa mama mkubwa na mama mkubwa na mama mdogo, kwa hiyo tulikuwa mama mdogo.
Alikuwa na mama mwingine. Mama ndio alikuwa mama mdogo, baba alikuwa mama mkubwa.
Kwa hiyo kule akaenda kwa mama mkubwa huko akakaga huko, sasa akatutelekeza tukiwa watoto wadogo.
Ah, okay. Hem, tuanzie kwenye, umesema wewe wa kwanza kuzaliwa. Akili umeanza kuipata, umesoma darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Nimesoma la kwa chekechea mpaka la saba.
Mpaka la saba. Nataka niyajue maisha ya Gudluck Kidava kuanzia darasa la saba alivyomaliza. Si umesema mko wangapi kwenye familia yenu?
Tuko wanne.
Wanne. Wa kwanza Goodluck
Wa pili dada yangu Shani yuko Mbeya huko.
yuko wapi? Wapi watatu?
Gerfas Kidawa na yuko Mbeya huko.
Wanne yuko wapi?
Sikujua mtakuja kijiji cha huko mbele mbele hapo.
Au wengine walienda Mbeya kutafuta maisha au
Wameenda wameolewa huko huko, dada yangu na mdogo wangu wameoa huko huko.
miaka mingi.
Wana miaka mingi sana.
Lakini wewe ndio wa kwanza kuzaliwa. Baba na mama waliachana mwaka gani? Unakumbuka? Au semi wewe?
Hamna, nakumbuka kama 98 hivi.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani? 98. Goodluck alikuwa amemaliza la saba.
Nilikuwa bado.
Alikuwa bado. Kwa hiyo baba na mama waliachana bado hujamaliza.
Nilikuwa sijaingia hata shuleni.
Hata shuleni. Vitachia huyo huyo tu mitala basi.
Hamna, yani kwetu walikuwa wanapenda kukaa kule kwa mama mkubwa, basi sisi akawa ametutelekeza tukiwa watoto wadogo.
Ah, amewatelekeza. Kwa nini baba familia yetu alikuwa kama anaitenga? Kulikuwa kuna tatizo gani?
Yani tatizo lake, yani basi tu walikuwa kwetu hatupendi tu kukaa kwetu huko.
Kule kwa mama mkubwa kulikuwa kuna watoto wangapi?
Saba.
Alikuwa anawajali wote.
Na walikuwa wa kike wote.
Wote wa kike. Na anawajali, anawapenda.
Wote alikuwa anawapenda. Na afu pili mimi nilikuwa nasoma shule tu, nilivyoingia shule tu darasa la 3, napomwambia kwamba bwana naomba mzee wangu unipe kashamba mimi nipande miti, anasema nyi watoto wa kiume kwangu hamna faida.